Umenitendea Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Glory Godfrey, naenda kusoma Zaburi 6 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala kwa ghadhabu yako. Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Givelat Godfrey Pantoyoma, naenda kusoma Isaya 60 mstari wa kwanza, na unasema, ondoka angaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana ukuzukia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Asteria Meiki, naenda kusoma Zaburi 6 mstari wa kwanza, nao nasema, Mungu nihifadhi mimi kwa maana nakukimbilia wewe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gracious Godwin Mwandi, tenda kusoma Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 13, na unasema, mimi ni Alfa na Omega, wa mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Velite Fadhili Kanuya, naenda kusoma Zaburi 100 mstari ule wa kwanza, nao unasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kaselina Amani Matemu, naenda kusoma Mathayo 11 mstari wa 28, nao nasema, njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Amen.
Amen. Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Oliver Upilio, naenda kusoma Yohana 3 mstari wa 3, nao nasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mesistides. Nitaenda kusoma Mithali 4 mstari wa kwanza hadi 27. Nao nasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako yahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Atakupa neema kwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Mwanangu, sikiliza kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa ametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa kumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, Tega sikio lako uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndipo zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu iweke mbali nawe. Macho yako atazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na hatua zako zote zithibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
My name is John Godfrey Kweka. I'm going to read First Chronicles 4 verse 10. Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that you will bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." And God granted his request. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Edgar Agro, nitaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 3 hadi wa 4. Nao unasema, kwa maana nitaitangaza jina la Bwana Mungu wetu, yeye mwamba wa nguvu, kazi zake timilifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Precious Godwizel Mwandi, tena kusoma Mathayo 7 mstari wa 7, nao nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Thomas Peter, naenda kusoma Zaburi 136, nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Robert Sebastian. Naenda kusoma Zaburi ya 62 mstari wa kwanza, nao unasema, nafsi yangu yamngoja Mungu pekee yake, kwa kinywa uokovu wangu hutoka kwake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Julius, naenda kusoma Yeremia 17 mstari wa 5. Nao unasema, alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na maono yake mwache Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amy Victor Nicholas Mwanga, naenda kusoma mstari wa 51, nao unasema, E Mungu rehemu sawasawa fadhili zako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Gabriel Godfrey Kweka, tenda kusoma Mwanzo 1:1, nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gwen Godfrey, nitaenda kusoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao nasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usio kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia haya aliyoyaomba. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Zefania, naenda kusoma Yona 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, nao unasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona aliondoka akimbilie Tarshishi ili apate kujiepusha na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Gilbert Juma, naenda kusoma Yohana 3 mstari wa 16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joneo Jona, naenda kusoma Yohana 3 mstari wa 17, na unasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ebeneza, naenda kusoma Mithali 3 mstari wa 5, na unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee kwa akili zako mwenyewe. Amen.
Amen. Amen. Basi mtulie ili tuweze kuomba. Funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya zawadi ya watoto. Ni kwa neema yako umetupa watoto hawa. Tunakuomba Mungu wa majeshi uendelee kuwasaidia wanapoenda kujifunza, waendelee kulitambua neno lako na kulifahamu. Tunakushukuru kwa ajili ya mistari ambayo wanaisoma kila siku, iendelee kuishi ndani ya mioyo yao, wakikuwa katika hekima na upendo wa pekee, zaidi sana wakifanyika baraka katika familia. Wewe Mungu, tunawaacha mikononi mwako, tukiamini katika mikono yako Baba wanakuwa salama. Wabariki walimu wanaowaongoza katika mafundisho hayo, zaidi sana watunze kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Enendeni kwa amani ya Bwana mkajifunze kwa uaminifu. Bwana nasikia kwa